Kwa hiyo nashukuru kwa sababu Mungu alisikia maombi yetu katika hali ya kuwaombea, na Mungu amewajalia wageni wetu tumekuwa nao sasa toka juzi Ijumaa na Jumamosi na leo. Tunashukuru sana kwa wageni hawa, wametoka South Africa hawa, lakini wanampenda Mungu, wamekubali kuja hapa kwetu Zanzibar. Makofi kwa ajili ya mtumishi wa Mungu. Karibu.
I want to welcome Daniel that will interpret for me here today and pray for us while we are teaching you today. I want to say thank you to, thank you. I want to say thank you to Bishop Amos, to Pastor Amos.
Anasema asante sana kwa mchungaji wetu, mchungaji Amos.
He thanked everybody.
Anafaa kwa kila mmoja.
But now it's all our turn to thank him. Pastor, I want you to stand because you are a man that trusts your people that you are working with.
Na anasema kwa kweli anawashukuru wote, lakini kipekee sana mchungaji ambaye amewaamini watu wake kwa kufanya kazi vyema sana.
And then it strengthened our faith to see two teams, different people that doesn't really know each other, work together because we were building God's kingdom.
Ameimarisha imani zetu sana tunavyoangalia watu wa timu mbili ambao kwa kweli wamefanya kazi kama mtu mmoja.
I want to say thank you.
Asante sana.
Thank you, Bishop Amos.
Asante sana. Asante sana Mheshimiwa Baba Askofu Amos.
Let us give him a shout.
Tupige makofi.
And now we want to lift up our God. Take your Bible and raise it as high as you can.
Chukua Biblia yako na iweke juu.
And let us pray. Father God, we pray that your word will impact our lives today.
Na tuombe. Mungu, tunakushukuru sana kwa sababu ya kazi yako na unagusa maisha yetu leo.
Today we want to talk about your plan and your purpose for us.
Leo tunahitaji kuzungumza kuhusu mpango wako juu ya maisha yetu.
But we ask your Holy Spirit to bring a deep revelation into our spirit today
Na tunamuomba Roho Mtakatifu aweze kugusa maisha yetu tuweze kupata ufunuo kwake.
so that we will understand as the body of Christ, as Christian families, how to function.
Ili tuweze kuelewa kama mwili wa Yesu Kristo mwenyewe tuweze kufanya kazi yake.
We want to give you glory.
Tunakutukuza Bwana.
We want to honor your name.
Tunahitaji kukuheshimu.
And we want to reflect all of who you are through where we are.
Na tunahitaji kufanana nawe.
Help us. In Jesus' name.
Ndiyo Baba. Katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Okay, I see some of you have dropped your hands. Never get tired to hold the word of God as high as you can.
Wengine wameshusha mkono, lakini usichoke kunyanyua mikono yako. Usichoke.
Some of the students didn't come yesterday because it was too much rain.
Wengine hawakuweza kufika kwa sababu jana kulikuwa kuna mvua nyingi sana.
But I want to encourage you, next time we come and it rains, it doesn't matter. Even if it is fire, God wants you to be where He wants to prepare you for what's happening in the next season.
Nataka nikutie moyo kwamba kipindi kingine hata kama mvua ikinyesha, hata kama ni kipindi ambacho ni kigumu, yani maana yake hata kupita kwenye moto, lakini usiogope kwa sababu Mungu ana mpango na anaweza kukuimarisha.
Be a man and a woman of God without excuses.
Ndiyo, kwa neno la Mungu huhitaji, upande wa Mungu huhitaji kuomba samani au kupata samani yoyote au kujitetea kwa namna yoyote.
I'm saying this because our time is short.
Tunasema hivi kwa sababu muda wetu ni mfupi sana.
When I experience what is happening in this church, I think revival can start right here in Zanzibar.
Tunavyoangalia katika kanisa hili tunaamini kwamba ule uamsho unaweza ukaanzia hapa hapa Zanzibar.
Amen.
Amen.
I want to encourage you to go forth and never stop singing and worshiping God. It doesn't matter what happens.
Na nataka nikutie moyo kwamba endelea kumsifu Mungu, endelea kumwabudu Mungu, usizuie na kitu chochote.
If your pastor and your leaders are calling you in this church to a seminar, come and get ready so that we can save the lost souls.
Mchungaji anapoandaa semina na kutia moyo kwamba uje kwa ajili ya mafundisho, njoo usikie neno la Mungu.
I want us to open our Bibles to the very first book of the Bible called Genesis.
Natamani ufungue Biblia yako kitabu kile cha Mwanzo.
We are going to look at the first part of verse 26 and the first part of verse 27.
Tuangalie kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 na 27.
This morning we want to understand what is God's plan and purpose for the families.
Tunataka asubuhi ya leo tujifunze mpango wa Mungu juu ya maisha ya familia zetu.
If you are single, I need you to raise your hand because you don't have a family yet.
Na kama hauna familia, hebu nyosha mkono wako, tunatambua hilo.
Raise your hand high. Don't be ashamed. We pray that God will bring alongside a godly man and a godly woman for you.
Huna familia lakini Mungu ana mpango mwema juu ya maisha yako, kwa hiyo usiogope kabisa.
Today, make a decision that you will raise your family according to the plan and the purpose that God has for you.
Na leo unaweza ukaamua kabisa kwamba utaongoza familia yako, utakuza familia yako katika mpango wa Mungu.
So let us read the word. We're going to read verse 26.
Tusome. Ngoja tusome kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26, 26 only, mstari wa 26. Biblia inasema
And God said, let us make man in our own image, after our likeness, and let them have dominion. Stop there.
Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia.
27. So God created man in his own image, and in the image of God he created them, male and female, he created them.
Mstari wa 27 anasema Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba.
God had a mission.
Mungu ana sababu.
In this mission, he included you and me.
Katika utumi wake, katika mpango wa Mungu huu, amekuumba wewe na mimi.
And every created being and every person that God made, he included them in a mission.
Na kila mmoja ambaye Mungu amemuumba amemweka katika ile mission yake au katika mpango wake.
The mission is for us to reflect God himself.
Na kusudi la Mungu ni sisi tumfananie Mungu kabisa mwenyewe.
He created man and woman to have a family, to have the fullness of God in them and upon them.
Amemuumba mwanamke na mwanamume na kusudi lake ni awe katika utimilifu wa Mungu.
And God calls the spiritual family the body of Christ.
Na Mungu anaita familia hii ya kiroho, familia ya Kikristo kwamba ni familia ya Mungu,
And the body of Christ is known that they obey God's commandments.
mwili wa Mungu. Kwa maana ya familia ya Mungu ni kama mwili wake mwenyewe, na hawa wanatii ile amri ya Mungu.
So this family that is walking in this way, reflecting the fullness of God and obeying God's commands, that is the bride of Christ, is called a missional family.
Na familia hii ni lazima iweze kumfanania Mungu kwa maana ya kuishi maisha ya kimungu, na hivyo katika umoja huo Mungu anawatawala.
So the goal for the church is to increase missional families in the communities.
Kusudi la kanisa ni kuongeza familia za kimisionari katika kanisa.
This is a new word for you.
Hii
Missional families.
inakuhusu wewe kuwa familia ya kimisionari.
Can you say it? Can you say this new word?
Familia ya kimisionari.
Can you say it? So it is the instruction to the church to actually develop the missional family in the communities.
Ni kusudi kubwa la kutengeneza familia za kimishonari katika jamii
To live out God's mission
ili tuweze kuona na kufanya ule mpango wa Mungu
in their home and outside their home.
ndani na nje ya kanisa.
So when we come to church and we learn different things about how a Christian can be and what we need to learn from God's word, the way to show God's glory is growing inside of us.
Kwa tunahitaji kujifunza sana kanisani ili tuweze kuona jinsi ambavyo Mungu anatuelekeza, na hii yote ni kwa sababu ya utukufu wa Mungu.
Now, for us to become a missional family, you need to understand what is God's purpose for a missionary family.
Na kama familia ya kimishonari unahitaji kujua kusudi la Mungu juu ya misioni.
We need to look at the image that God says He made us.
Tunataka kuangalia mfano aka ule ambao Mungu amesema ametuumba.
Okay, and the way that God helps us wanting to see what that image looks like is He tells the husband that the husband needs to be in submission to Christ. And that are the two things that is the most important for a husband and a wife to come in agreement that we are the body of Christ. We are going to show the image of God. We're going to help each other as we submit to God and His word.
Na hapa tuna watu wawili, mwanamke na mwanaume, ambao ni muhimu sana kuwa pamoja katika umoja, na katika hiyo kujitoa kwa wazi kwa ajili ya kuishi maisha ya uungu, na kwa maana hiyo kumtegemea Mungu katika maisha yao.
So, the reason why God wants to see this in a husband and a wife, because God knows what's coming next. It's children. Children can only bring joy in a family where a mother and a father is walking with God.
Na hii ni kwa sababu Mungu anajua nini kinachofuata, kwamba mwanamke na mwanamume wanapata watoto, na kwamba watoto hawa wanahitaji kukuzwa katika hekima na kimo wakimpendeza Mungu na wanadamu.
Now, while the children are growing up and they see how their mother and their father team together, work together to build God's kingdom, that's when they will have a success. The children are learning.
Na watoto jinsi ambavyo wanaangalia wazazi wao, jinsi ambavyo wako pamoja, wanashirikiana pamoja na kujifunza pamoja, watoto wanajifunza hayo.
They're learning to love God, love their parents, love people, and to also submit to God's word.
Na jinsi ambavyo wanaona wanawapenda wazazi wao, na wazazi wanawapenda watu, wanawampenda Mungu, ndivyo watoto pia wanao wanawapenda wao. Watawapenda wazazi, baba na mama, lakini watawapenda watu wengine. Lakini sivyo tu, sasa kwa upendo huo watampenda Mungu na kujitoa kwake.
A family that is a missional family impacts the community.
Familia za kimishonari zina matokeo makubwa katika jamii.
And while they are growing in God's love and in the obedience of God's love, something is happening in that family. It's called maturity.
Na kadri ambavyo wanaendelea kuishi maisha ya uungu, familia ile inakuwa sasa, inakuwa kiroho,
Their whole lifestyle is called righteousness.
na maisha yao yanakuwa katika utakatifu.
And you know, God is preparing you as a family, not just to rule in your house or your community or in this your land. He's preparing you to rule over the nations.
Na Mungu anakuandaa wewe sio tu kutawala familia yako pamoja na mazingira mengine kwenye jamii, lakini Mungu anahitaji sio tu utunze familia yako na kuitawala hiyo, lakini anataka ufanye kitu kingine cha zaidi katika maisha yako, na hii ni kwa ajili ya utukufu wake.
So let us ask another question. What can a missionary family do?
Na sasa tujiulize, je, wa familia ya kimishonari wanafanya nini?
The whole family is supposed to know that our priority is to bring glory and honor to God.
Na kusudi kubwa la familia ya kimishonari ni kuleta utukufu kwa Mungu.
Bishop Amos, this church has touched my heart. Your team here has shown me God's glory and honor, because it's like nothing that we asked is impossible.
Na hasa Mheshimiwa Baba Askofu, timu yako imetugusa mioyo yetu sana kwa jinsi ambavyo wameona kila kitu kinawezekana, wakifanikisha kila kitu.
Every time I hear that word, it's not impossible, it's possible.
Na wakati wote timu wamekuwa wakisema hakuna kisichowezekana, yote yanawezekana.
There was no conflict because there was no pride present.
Hawakuwa na magomvi kwa sababu hawakuwa na kiburi, hawakuwa na kujikweza katika kipindi chote.
If we needed the resources, we prayed.
Na kama tulihitaji au walihitaji vifaa fulani, waliomba.
If we didn't find something, we prayed and it appeared.
Na kama wakati wote kuna kitu ambacho kilikosekana, tuliomba na kiliwezekana.
We nearly lost 50 Bibles on the route coming here to Zanzibar, but God brought it here in time.
Wakati wa kuandaa Biblia hizi kulizileta hapa, Biblia 50 zilibaki nyuma, lakini tulimuomba Mungu kwa ushirika na Mungu alijibu, Biblia zikaja.
So in your family, I want you to remember, you're a team. Anything that is a problem, stop, pray, and God will provide and make a way.
Na kitu chochote tunachokifanya katika ushirikiano, katika timu moja, kama anasema katika timu moja hicho, mkiomba linawezekana.
And then the minute that we are doing something to help somebody else or to show love or to serve, whew, that brings even more glory to God's name.
Na tunapoomba kwa ajili ya kumsaidia mtu ambaye amekuwa na changamoto mbalimbali, Mungu anajibu kwa ajili ya utukufu wake mwenyewe.
It actually reflects God's character.
Unachukua ile sura ya Mungu, yani watu wanaona uungu ndani yako.
So fathers, I want you to go home tonight and you need to evaluate yourself. Is my family reflecting God's character?
Na wakina baba, tunatamani unapokwenda nyumbani leo jifanyie tathmini. Je, familia yangu ni kweli inaonyesha tabia ya Mungu, ya uungu ndani yake?
I want you to think about your question that you're asking yourself about your family and the answer that you will give yourself, yes or no.
Anasema ujitahidi ukajitathmini kwa swali hilo na jibu ujipatie mwenyewe kwamba ni kweli au si kweli.
Then I want you to understand, if you say yes, then your family is going to be a channel that's going to change a generation.
Na kama ukisema ndio, unaamua kwamba familia yako hiyo itakuwa ni njia kwa ajili ya kubadilisha kizazi.
Are you ready to change your home? Yes.
Kubadilisha nyumbani, ndio.
Are you ready to change your community?
Jamii itabadilika.
Yes. Are you ready to change the life of another family?
Uko tayari?
Yes.
Tayari kubadilisha pia jamii na familia yako?
Are you ready for all the generations?
Je, uko tayari kwa ajili ya kizazi kilichopo ili kiweze kubadilika?
Missional families can change generations.
Familia ya kimishonari wanaweza kubadilisha kizazi.
Amen.
Amen.
Then you have to realize that your home is a missional agent.
Na ni lazima ukubali kwamba nyumba yako ni wakala wa misionari.
What does that mean?
Agent.
What does it mean when we say your home is a missional agent?
Ina maana gani hiyo?
What does it mean?
Ina maana gani kwamba nyumba yako itakuwa wakala wa kimisioni?
It means that God is looking on earth every day. He says his eyes go to and fro over the earth to see who he can bless.
Na anamtazama Mungu, anatazama kutoka mbinguni, anaangalia kwenye familia yako ni nani anayefuata.
Do you want to have your family blessed?
Je, unataka familia yako ibarikiwe?
Yes.
Ndio.
And then that family's faith will grow, their hope will grow, their peace will grow, their love will grow, their joy will grow.
Ndio. Na katika familia hiyo kutakuwa na amani, kutakuwa na upendo, kutakuwa na umoja.
That is what we want.
Yeah.
Fathers, is that what you want in your home?
Wakina baba, ndicho mnachokihitaji katika nyumba zenu?
You don't need another wife. You need to change your family into a missional family.
Utaibadilisha familia yako ikae kwenye familia ya kimishonari.
Wives, you don't need another husband.
Kwa nini?
You need to help your husband to become a godly man that will change his family.
Wakina mama mtasaidia wakina baba kuweza kuishi maisha ya uungu, yani kwamba waweze kuwa mfano mwema wakimtegemea Mungu katika maisha yao.
So now we want to close with this question. What is God's strategy for a family? What is his strategy? They need to be vessels of love.
Unatakiwa kuwa chanzo cha upendo
Vessels of faith, hope, peace, love, and joy.
na pawepo amani na furaha,
They need to be established in God's word.
lakini pia waweze kuimarika katika neno la Mungu.
Then they can reflect the four characteristics of a true missional family.
Na kwa maana hiyo watakuwa wamepata hizi tabia nne za familia ya kimishonari.
The first characteristic is a worshiping family.
Ya kwanza kabisa ni familia inayomwabudu Mungu.
You are worshiping here, so amazing. Are you worshiping in your home?
Na hapa tumeona jinsi unavyomwabudu Mungu kwa unyenyekevu, lakini je, nyumbani huwa unamwabudu Mungu?
Some are saying that, some are saying that. But everybody, ho home, fathers, and if you can't lead the worship, ask even your children. They can sing praises to God, but worship in your home.
Kila mtu anaweza kusema lake, lakini katika uhalisia wake ni vyema ukakuza familia yako wakiwa wanamwabudu Mungu nyumbani.
Remember, if you are worshiping family, you are standing in the throne room of God, exalting the God of the universe, the God that does impossible things. He will change your situation.
Kumbuka, unapokuwa unamwabudu Mungu katika familia yako, unavuta uwepo wa Mungu katika maisha yako, unamuinua Mungu na unaishi na Mungu asiyebadilika, Mungu ambaye anaweza kila kitu.
So the second characteristic is to be an affectionate family.
Na sifa nyingine ya pili ni familia zenye upendo.
The people in your community, they need to say to the other people in the community, that family is a loving family.
Familia wengine wasiomjua Mungu wakiangalia kwenye familia yako waseme hii ni familia ambayo inampenda Mungu.
Is your neighbor saying that?
Watu wanasema hivyo?
I hope so.
Ya, pengine.
And then we want to see that the affectionate family is reaching out to people around them, and the children can see that you love and you care for people.
Na katika hili linatakiwa lionekane kwamba unaweza hata kuwafikia watu wengine kwa sababu ya upendo wa Mungu.
Okay, remember, what is the great commandment in the New Testament? What is the great commandment?
Na unaweza ukakumbuka amri iliyo kuu kwenye Biblia.
It is in John 13, verse 34. It says, love one another.
Anasema ni kitabu cha Yohana sura 13 mstari wa 34, anasema mpende jirani yako kama nafsi yako.
It's a self-sacrificing love, the love that Jesus showed for you and for me when he died on the cross.
Huu ni upendo wa kujitoa muhanga ambao Yesu alionyesha.
It's a love that is in submission
Ni upendo unaojitoa
so that God can have his way.
kwamba Mungu unaweza kufanya kazi ya Mungu.
And that is what we need to understand of submission.
Kila mmoja anapaswa kuijua hivyo.
Submission is that we need to step back so that we can see God work.
Kujitoa ni kama kukaa nyuma na kumuona Mungu akifanya katika maisha.
So do you want to see God work in your life and in your work and in your home?
Unahitaji kumuona Mungu akifanya kazi katika maisha yako na nyumbani kwako.
Then you need to step back.
Na sasa unaweza ukarudi nyuma na kutazama.
What is this position called? Submission.
Unapomtanguliza Mungu inaitwa kujitoa.
To say, God, not my will, but your will be done.
Unamwambia Mungu, si mapenzi yangu bali mapenzi yako.
And that is true love.
Na hiyo ni upendo.
The third characteristic of a missional family is called an incarnational family.
Sifa ya tatu ni familia zilizozaliwa upya.
A family that has a goal to be a holy family.
Ya, familia hizi hutambua lengo la Mungu kuwa ni familia takatifu
Without sin. Yeah, without sin.
ambayo haina dhambi.
Do you think it's possible?
Je, unafikiri inawezekana kuwa na familia isiyo na dhambi takatifu?
Do you think that every family that is a Christian family can be a holy family?
Unafikiri kila familia wa Kristo wanaweza wakawa ni familia takatifu?
I want to see your heads.
Ni sawa?
If you can't do this, then you need to stay behind because we need to teach you 1 John 1 verse 9. 1 John 1 verse 9.
Anasema unaamini kuwa familia ya Kikristo inaweza wakawa familia takatifu? Na hii ni muhimu sana ujue, kwa sababu tunahitaji kwenda nawe polepole tuweze kujifunza, na hapo tukumbuke waraka wa kwanza wa Yohana sura ya kwanza mstari wa 9.
That scripture needs to be written on your hand if you can't remember it.
Na mstari huo unaweza ukauandika hata kwenye mkono wako kama haukumbuki.
God says, confess your sins and I will forgive your sins.
Mungu anasema ukiungama dhambi zako yeye atakusamehe.
Amen. So can a family be holy? I want to see everybody's head go.
Na kama ukiungama dhambi zako Bwana Yesu anakusamehe dhambi zako, je, familia sasa ya Kikristo inaweza kuwa takatifu?
I want you to shake your head.
Hebu fanya hivi kichwa ili aone kwamba kweli umekubali.
If you don't agree, then you are going to stay in sin every day and you can't be holy, and God cannot hear your prayers.
Na kama hukubaliani na hilo, kwa maana ya kuungama dhambi, utabaki na dhambi na Mungu hatasikia maombi yako.
So why does God want a family to be holy?
Na Biblia inasema inahitaji kwamba familia iwe takatifu.
So that God will hear our prayers.
Mwambie Mungu asante kwa sababu unasikia maombi yetu.
Amen. We need to tell our children that. They need to know. Then we will not have troubled teenagers and early pregnancies.
Watoto wanahitaji kujua tena mapema sana hata kabla hawajazaliwa.
We need to avoid all those things that are called sin because they need to learn that they can say no to sin.
Na tunahitaji kuwafundisha na kuepuka kufanya dhambi katika kipindi chote hichi kwa ajili ya watoto.
Because sin is not part of our Christian family.
Na dhambi haina nafasi katika maisha ya Kristo.
Amen. Sin brings trouble.
Ndiyo, sema hicho kwa nguvu.
Is somebody here that has never had trouble? Where did it start? It started with sin.
Umesikia hiyo?
Then God's plan is incredible. He wants the man to know that you need to give 100% of yourself to him and 100% of yourself to your family.
Mungu mpango wake ni mkuu sana. Anahitaji ujitoe 100% kwake, lakini pia ujitoe 100% kwa ajili ya familia yako.
And the wife, you need to give yourself 100% to God and 100% to your children.
Na nyinyi wawili mnahitaji kutoa 100% kwa Mungu, lakini mtoe 100% kwa watoto wenu.
And the husband also gives 100% to the children, not just 10%.
Na mwanaume, baba, unahitaji utoe 100% kwa watoto
So what are your children learning?
ili watoto waweze kujifunza.
To give 100%.
Na watoto wanahitaji 100% katika kujifunza na kujitoa kwa Mungu.
In other words, don't keep things back. Don't hold back. Don't keep yourself back.
Na usije ukawarudisha watoto nyuma, na wewe pia usirudi nyuma.
Because God says He will bless you with more.
Mungu amesema atakubariki zaidi na zaidi.
So if you need love, you need to give love.
Na kama unahitaji kupendwa, basi unahitaji pia kupenda.
And then God will bring forth a family that is whole and blessed abundantly.
Na Mungu atakusaidia kukuza familia yenye upendo na baraka tele.
And then if you are a giver in your family, you can stand on all God's promises.
Na kwa mpango huo familia yako nzima itakuwa na inakuzwa katika uwepo wa Mungu.
Our last characteristic is called to be an attractional family.
Sifa ya nne ni familia yenye mvuto wa Mungu.
When somebody came to visit your house, did they say, "Oh, I want to come back. I don't want to leave"? You attracted people. You did not make them feel unwelcome, but you made them feel welcome.
Ndio, unahitaji uwe kwenye familia ambayo inawakaribisha watu. Mtu anapokuja nyumbani kwako ajisikie amekaribishwa.
Visitors and other people in the community is going to observe that you are walking in obedience, in faith, in trust, in the fullness of God. You have His Spirit. You are joyful. You are full of peace. You are full of hope. Then they want to stay with you, and you attracting people.
Watu wanapokuja kwako wataona furaha, wataona amani, wataona jinsi unavyompenda Mungu, wataona jinsi unavyomtii Mungu, watafurahia hilo, na kwa tabia hiyo unakuwa umewavuta watu kwa Mungu.
You need to be able to have an open home. Hospitality should be your gift.
Na unahitaji kuona watu waone njia rahisi ya kukufikia, na hiyo ni iwe karama yako kwa ajili ya kuwaleta watu kwa Kristo.
And the reason why God wants to prepare your family like that is because then you are ready to share the gospel of Jesus Christ with the people.
Na hii Bwana Yesu mwenyewe anahitaji uweze kushirikiana na wengine ujumbe wa wokovu.
This is the training that we gave here yesterday and Friday. We taught the students to understand the concepts of the gospel.
Tumejifunza tangu juzi na jana kwamba huu ni ujumbe, tunaweza kutumia kifaa hiki kuleta ujumbe wa wokovu kwa watoto ili waweze kumwamini Yesu.
They learned who God is.
Na katika kujifunza hayo,
They learned what sin is.
wanajifunza kuhusu Mungu ni nani, lakini ya pili unajifunza dhambi ni nini,
They learned who Jesus Christ is.
na ya tatu anajifunza Yesu ni nani.
They learned the invitations that God gives us to become His child.
Tulijifunza pia kwenye moyo msafi namna ya kumwamini Yesu,
And they learned the growing steps to take to grow spiritually and get to know God.
na tulijifunza pia namna gani ya kukua kiroho katika kumjua Mungu.
They learned Bible lessons that they could teach the children.
Na tulipita katika somo la Biblia.
And over there on the wall, you can take a picture of all the Bible lessons you can work through and prepare to teach your children.
Kwenye nguzo pale kuna maandiko mengi sana kutoka kwenye Biblia ambayo yanaelekeza jinsi ya kufundisha watoto.
And there at the back, we have all the verses you need to teach the children.
Na kuna mistari iko kwenye nguzo ile pia ya pili pale kwamba mistari ambayo unahitaji watoto waishike, waifahamu kabisa.
Remember, the scripture says that all of us, each believer needs to do the work of an evangelist.
Kumbuka kwamba Biblia inasema kwamba kila mmoja wetu anapaswa kuwa mwinjilisti.
Okay, right in the front of my Bible, I have all the verses that are invitations that I can share with people what God is giving them so that they can believe the scripture.
Kwenye Biblia yake kwenye ukurasa wa kwanza ameandika mistari mingi sana ambayo inaweza ikawavuta watu kwa Yesu.
Right there on the poster, you can see I have a list of the scriptures. The ones in red is the invitation scriptures. Take a picture of it.
Mistari ile pale, hasa ile yenye rangi nyekundu, ni kwa ajili ya kumkaribisha mtu kwa Yesu. Unaweza ukachukua picha yake na ukaenda kuisoma.
And prepare your Bible so that you can share the good news.
Na unaweza kuandaa Biblia yako kwa jinsi ambavyo unaweza ukashirikisha wengine au ukashuhudia wengine habari njema.
Yesterday we gave some of the students, I mean all of the students, gospel tracts. At the back of the Bible, there's an envelope, and inside there, they have things to prepare to lead someone to Christ.
Jana wanafunzi walipewa Biblia, lakini pia walipewa traki kwa ajili ya kuwaongoza. Kuna bahasha ambayo walipewa ina vitu ndani yake kwa ajili ya kuwasaidia wanapokuwa wanafundisha watoto Injili.
They also received strings to mark the verses that they needed to memorize to share the gospel in their Bible.
Walipewa pia nyuzi za rangi tofauti tofauti na walielekezwa jinsi ya kuziweka kwenye Biblia ziwarahisishie wanapofungua Biblia kwa ajili ya kufundisha watoto.
And if you haven't prepared your Bible, then you need to look at your friend and see if they prepared their Bible. If not, you need to give them a shake and say, get ready. We have to go share the gospel of Jesus Christ so that you will make a way for those people from the darkness into the kingdom of light.
Yeah, like that. Okay. Anasema kama hujaweza unaweza kushirikiana mwenzako ukamsaidia, lakini pia kwa nyuzi hizo habari hizo unaweza ukashirikiana mwenzako vizuri sana ili watu waweze kuishi nuruni na si gizani tena.
Can you understand why an attractional family is very important?
Unaweza kuelewa sasa kwamba familia yenye upendo au yenye ukaribisho ni familia ya muhimu sana.
You will not be able to evangelize from your home if you are an angry man or an angry woman, or you are drinking lots of alcohol, smoking, take drugs, taking other men and other women. You are canceling out for you to make the way for others to come to know Christ.
Anasema hutaweza kufanya uinjilisti kama wewe ni mgomvi, mwenye hasira, mtu anakunywa pombe, mtu anavuta sigara, mnagombana tu, haiwezekani.
The main plan for God to place a church in the communities is to stop evil.
Na mpango wa Mungu katika kupanda makanisa ni kusitisha au ni kuzuia maovu.
So how are we going to stop evil?
Je, ni kwa namna gani tunaweza kuzuia maovu?
Through missionary families.
Kupitia familia za kimishonari.
So now we need to get the children to help. We can make little bags like this. They have something inside so that it's a little bit heavy.
Na tunaweza tukawasaidia watoto hata wao wenyewe kuwa wainjilisti kwa kuwapa baadhi ya vifaa ambavyo ni virahisi kwao. Na vifaa hivi hapa ni mifuko ya rangi tofauti tofauti, lakini ndani yake kuna mchanga kwa ajili ya kuwa rahisi, lakini mchanga huu inawezekana ukawa umeoshwa kwa ajili ya kuondoa vumbi ili watoto wanapokuwa wanatumia wasipate shida.
So the young children, the preschool children, even the primary school children can learn who God is,
Na kwa rangi hii watoto wadogo wanaweza wakajifunza kuhusu Mungu ni nani
what sin is,
na dhambi ni nini,
who Jesus Christ is,
Yesu ni nani,
who the invitations that God gives us to become his child,
namna gani ya kuja kwa Bwana Yesu
and how to grow spiritually.
na namna ya kukua kiroho.
They don't need written words.
Wala hawahitaji maneno sana yaliyoandikwa.
The gospel news need to come from your mouth.
Na ujumbe wa wokovu unatakiwa utoke tu ndani ya moyo wako.
My children were 6 and 8 years old, and they were teaching in children's church.
Na watoto, anasema watoto wa miaka 6 mpaka 8 wanaweza kufundisha hata kanisani.
My 8-year-old boy wanted to teach the babies about Jesus.
Mtoto wake wa miaka 6 alikuwa anapenda kuwafundisha watoto kuhusu Yesu.
My 3-year-old girl wanted to, she was just turning 4, she wanted to tell me that she will always teach anybody about Jesus.
Na watoto wake walikuwa na nguvu sana, walitamani sana kufundisha kila mtu, yani kama moyo wake wa watoto ule wa kimishonari kumfundisha kila mtu kuhusu Yesu.
When she was 6 years old, she was teaching the 3-year-olds.
Na anaweza kufundisha,
It was their desire.
They asked, can we help teach?
Na kwa sababu moyo wake, moyo wa mtoto ulikuwa ni uko tayari kufundisha, anatamani kufundisha.
That is the attitude we want our children to have.
Na hiyo ndio tabia ambayo tunatamani watoto wawe nayo.
The Bible says in Psalm 78,
Zaburi inasema katika Zaburi ya 78,
if the fathers do not teach the children, we will have a rebellious and a stubborn generation.
na kama wazazi au baba hata wafundishe watoto, tutakuwa na kizazi ambacho ni kizazi kiovu.
Amen. Are you ready to be a missional family?
Uko tayari kuwa familia ya kimishonari?
I'm going to send my notes to Pastor Amos. He can put it in Swahili, and you can get it in your home so that you can remember how to develop to be a missional family.
Atampa taarifa Mheshimiwa Baba Askofu, na unaweza ukapata taarifa kupitia kwake ili uone ni jinsi gani ambavyo unaweza ukakuza familia yako iwe familia ya kimishonari.
Amen. Let us stand. Father God, here we are.
Ya, unaweza ukaamua.
Let us stand.
Na hebu tusimame. Tusimame.
Father God, here we are.
Mwambie Mungu, Baba Mungu, niko hapa.
Help prepare our heart,
Ninaandaa moyo wangu na akili yangu
our mind, to reflect your fullness in our home,
ili ifanane katika utimilifu wako
in our community,
katika jamii yetu.
where we work.
Na wakati tunafanya kazi
Help us to bring glory to your name.
tuweze kulisifu na kulitukuza jina lako.
Help us to be serious teaching children
Tunataka utusaidie kuwa watu waangalifu kabisa na moyo wa kujitoa kufundisha watoto.
that we will raise generations of families that will be missional.
Na tutatengeneza familia ya kimishonari kwa ajili ya kubadilisha kizazi.
This mission is your mission, God, because you love all people.
Utume huu ni utume wako mwenyewe kwamba unawapenda watu wote.
For us to reach the end of the earth,
Na sisi kuwafikia watu wote katika dunia
we need to raise up more missional families.
tunahitaji kutengeneza familia ya watu wengi wa kimishonari.
Father God, I pray a blessing on these families.
Na Mungu utatubariki familia zetu.
I pray a blessing on all those who are single and preparing themselves to become missional families.
Tunaombea wale ambao bado hawajawa na familia kwamba watakuwa na familia za kimishonari.
That you will bring revival in their own home and in their communities, in their nations,
Na wanaposoma Biblia ndani ya mioyo yao, basi wataweza kuipeleka kwenye familia zao, lakini kwenye jamii na hata kwenye taifa lote, kwa ajili ya utukufu wa jina la Mungu.
to bring glory to your name. We pray this in Jesus' name.
Tunaomba katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
You may be seated.
Kaa, karibu kae.
Just a closing remark. Sometimes we hear that scripture that it says the glory of God will fill and cover the earth. So how will it happen? It will happen through missional families.
Ili neno la Mungu liweze kuwepo katika dunia yote, inawezekanaje kufanyika hivyo? Ni kupitia familia za kimishonari.
Because we will focus on becoming teams that will build God's kingdom, and we will do greater works.
Na kwa sababu hiyo tutashikamana na kuwa na lengo moja la kuhubiri Injili katika dunia.
So Pastor Amos, I hope we can come back to Zanzibar, that every person in Zanzibar will hear this training and that they will be changing this island. And you will go with me so that we can change other islands. From here, I'm traveling to Seychelles. Pray for me. You will?
Anaomba umwombee kwa ajili ya kazi hiyo kubwa aliyo nayo.
Yes. Thank you for receiving us. We leave you with blessings today.
Tunashukuru sana kwamba umetupokea, tumeishi kwa amani na furaha kubwa.
Amen. God bless you.
Amen. Asante.